Juma Lokole kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video ambayo Zuchu kaweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Snapchat. Ni pete ambayo Zuchu kanunuliwa na Diamond Platnumz. Zuchu anasema hii ni kwa ajili ya ndoa yake, ambako Zuchu ameweza kuposti hii video na kumshukuru Diamond Platnumz kwamba to my husband Diamond Platnumz, asante kwa kuniletea hii Diamond na gold set. Nakushukuru sana. Nilitaka hii pete kwa ajili ya ndoa yangu, lakini kutokana na kitu kilicho na vitu vilivyotokea haukuweza kuniletea, lakini uliendelea kukeep promise na leo umeweza kutimiza takwa langu na zaidi. Anasema umeniletea saa ya Diamond na seti ya gold. Alhamdulillah, Allah akuongezee riziki na baraka. Na kushukuru sana mume wangu Diamond Platnumz, roho yangu Maijanat Fidaus. Baada ya kuwa ameandika hivyo, Juma Lokole bwana amekuja hapa na kuchukua alafu na kuandika kwamba watesi msijifanye hamjaona, watesi msijifanye hamuoni, akaweka emoji ya kucheka kweli kweli. Anasema mdogo wangu kavishwa pete yenye thamani ya kiwanja Goba kudadadeki. Mdogo wangu kavishwa pete yenye thamani ya kiwanja Goba. So Juma Lokole anasema hiyo pete gharama yake si kitoto. Anakwambia kwamba thamani yake unaweza ukavuta kiwanja Goba. Huyu akaja akasema kwamba money out by the way kwa Juma Lokole ni mengi. Huyu anasema kwa hiyo sisi tuwasaidie nini? Anasema kwamba ndugu mtoa posti, alafu hamjaulizwa lelele, laleni, mpunguze siku za kuishi. Huyu anasema kwamba Zura akili kama kalio lake. Huyu anasema yani tangu uchaguzi uishe watu hawana mpango na shobo nao kabisa, hata wakitoa connection watu hawawajali. Huyu anasema huyo naye hebu atupishe bwana, analazimisha mambo balaa, hapendwi, aende kujinunulia mwenyewe, tuko bize na mazishi sisi. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu hapendwi na huenda hata hiyo pete kaenda kujinunulia mwenyewe. Anasema tuko bize na mazishi. Huyu anasema mbona wakivishana. Huyu akaja akasema kwamba na tuko bize na 9D, hamtutoi kwenye njia wala kutusahaulisha. Anasema kwamba bado tuko na serikali mwanzo mwisho. Huyu anasema kwamba nasemaje huyu? Anasema kwamba sisi tuko bize kuomboleza ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, alafu nyie mnaleta mambo ya mapenzi, wajinga kweli nyie. Mwingine anasema kwamba jirani pete ya Diamond sawa, ila ulichokiandika anasema kwamba hakifanani. Huyu akaja akasema kwamba kuna miujiza huku jamani. Huyu anasema Juma mdogo wako au mke mwenzio? Eti mdogo wako au mke mwenzio. Haya bwana.